Mheshimiwa wa mtandao wetu wa Omokenya TV, unapoendelea kutazama hii kanda, naomba ni kusalimie hujambo mahali popote ulipo. Natumai umzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa, ni kufahamishe kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Sasa mbwembwe za kila aina, furaha na buraha bila karaha zimeweza kutanda katika taifa la Kenya baada ya kambi ya Rais William Ruto kutangaza kumuunga mkono aliyekuwa waziri wa usalama wa ndani katika serikali iliyopita Dr. Fred Matiang'i kuwa rais wa taifa la Kenya. Ni kipi hiki ambacho kinaendelea? Nani alizungumza? Kwa nini alizungumza? Na sababu ni zipi? Hayo ndio tunaenda kuchanganua katika kanda hii. Lakini kabla niweke hiyo kanda ili tusikize ambayo inaenda kuunda msingi wa uchanganuzi, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo. Naomba tu kaweze kutukabidhi a like kwa kanda hii ambayo unaendelea kutazama. Kuna alama ya kidole hapa chini, bonyeza hiyo alama ili kutukabidhi a like, ukipenda a thumbs up. Ikiwa wewe ni mgeni, nakukaribisha, karibu, ingia na viatu pasipokuwa na uoga wowote. Na wale ambao mmekuwa mkitazama lakini bado hamuja subscribe, miongoni mwao ni wageni, naomba ukaweze kusubscribe. Kuna kitufe hapa chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuandikiwa subscribed. Wale ambao mmeandikiwa subscribed, hamna haja ya kubonyeza tena, ila tu nashukuru kwa kuzidi kunipiga jeki, kwa sababu tumefika umbali kwa sababu yako. Sasa ukisubscribe, kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Maana tunapoweka kanda mpya utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Sambaza hii kanda ukimaliza kutazama kwa grupu za WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook, ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Without wasting your time, back to today's analysis. Vile mnajua, chama cha ODM kupitia Raila Odinga ambaye ni kiongozi waliweza kutia sahihi katika mkataba wa maelewano na Rais William Ruto na kuunda serikali broad based government. Na sasa baada ya hayo yote kufanyika, kuna habari ambayo imetufikia katika meza yetu ya habari. Mbunge wa eneo bunge wakilishi la Likoni ambaye aliweza kuchaguliwa kupitia chama cha ODM, Mishi Mboko, ameweza kusimama na kutangaza ya kwamba watamuunga mkono Dr. Fred Matiang'i kuwa rais wa Kenya. Alikuwa anazungumza mbele ya msaidizi wa Rais William Ruto, Farouk Kibet. Tusikize kwanza.
Abaguzi tujipange, watu wa magharibi tujipange, watu wa Nyanza kwa jumla tujipange, watu wa pwani tujipange, tuchukue serikali. Na mimi nataka niseme hapa, it is high time Ruto akimaliza term yake tujipange. Going forward, Ruto akimaliza 10 zake tunaenda kwa jamii nyingine, na inaweza kuwa ni Abagusii community.
Umesikiza vile wameweza kutangaza kwamba baada ya utawala wa Rais William Ruto watamuunga mkono Dr. Fred Matiang'i kuwa rais katika taifa letu la Kenya. Lakini kuna matamshi ambayo ameyatumia kwa kusema ya kwamba ni baada ya miaka 10, kumaanisha wanataka uungwaji mkono wa Dr. Fred Matiang'i in the next general elections 2027. Now, I want to put this into perspective so that we can understand the meaning and reasons why Mishi Mboko is supporting Dr. Fred Matiang'i for presidency after William Ruto. Number one, ODM might support Dr. Fred Matiang'i for presidency. Vile kunaonekana huenda Raila Odinga hatawania kiti cha urais. Ikumbukwe kwamba Dr. Fred Matiang'i, Uhuru Kenyatta na Raila Odinga walikuwa katika mrengo mmoja wa Azimio la Umoja katika uchaguzi uliopita mwaka 2022. Sasa vile, kwa sababu Waswahili walisema ya kwamba lisemwalo lipo kama halipo li njiani laja, ikiwa ODM haitamuunga mkono rais kuchaguliwa kwa mara ya pili katika uchaguzi ujao, huenda wamuunge mkono Dr. Fred Matiang'i kwa kiti cha urais. Na sisi ni kusubiri tuone ikiwa hayo yote yataafikiwa, kwa sababu sasa hivi tuko na broad-based government ambayo sasa inaendeshwa na Rais William Ruto na usaidizi wa chama cha ODM kupitia Raila Odinga. Kwa hivyo ODM kuna chances za kumuunga mkono Dr. Fred Matiang'i to be the President of the Republic of Kenya. Number 2, matamshi hayo yanamaanisha nini? Political conmanship, yaani udanganyifu ama ujanja wa kisiasa. Mbona nazungumza hivyo? Matiang'i yeye hakuwa na nia ya kuwania kiti cha urais, ila tu aliitwa na Wakenya ili akuje kuwafanyia kazi kwa kuwania kiti cha urais. Kwa sababu yeye alipendekezwa ili arudi kuwania kiti cha urais, mbinu inatafutwa. Je, tutamuweka kivipi karibu na sisi ili katika uchaguzi ujao wa mwaka 2027 Matiang'i atuunge mkono tuingie kwa kiti, tutoe ahadi kwamba ikifika 2032 tutamuunga mkono kuwania kiti cha urais ili aweze kudrop kutoka kuwania kiti cha urais in the next general elections. Tumdanganye kwamba tutamuunga mkono 2032 ili 2027 atuunge mkono. Na sasa hivi vile kunaonekana kuna sehemu mbalimbali ambazo zimeonekana kuvuta nyuma kisiasa, haswa Mlima Kenya kwa serikali ya sasa. Mbinu sasa inatafutwa ni kivipi eneo la Nyanza Kusini na Nyanza kwa ujumla, ambapo sasa hivi Matiang'i ako na uungwaji mkono mkubwa na hata sehemu mbalimbali humu nchini, kwa sababu anakubalika kwa kupitia ile kazi ambayo aliweza kuifanya katika taifa letu la Kenya, ili aletwe karibu, waungane pamoja katika uchaguzi ujao. Na kwa sababu ako na uungwaji mkono, hakuna vile tunaweza kumvamia ama kumshambulia kisiasa na kumtusi hapa na pale, kwa sababu watazidi kumuweka, yani kuhakikisha ya kwamba siasa zake zinaendelea kunoga zaidi, kwa sababu aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua, kwa sababu aliweza kufukuzwa serikalini kupitia impeachment, wengi wakadhani ya kwamba mambo yake ya kisiasa yatadidimia, lakini sasa hivi yanaonekana kuchacha na kuongezeka zaidi hata kuliko wakati alikuwa katika uongozi. Wakajua tukiendelea kumvamia Dr. Fred Matiang'i ni njia moja ya kumweka katika hali ya kisiasa ama kiwango cha kisiasa cha juu zaidi kuliko vile tunaweza kuzungumza kwa sasa. Ndio maana sasa wanasema Matiang'i tuko pamoja, tuunge mkono pamoja, tushirikiane, lakini ikifika 2032 tutakuunga mkono. That is what we call political conmanship. Yaani una ujanja wa kisiasa ili kumleta karibu, kuhakikisha ya kwamba wameungana pamoja katika uchaguzi ujao. What do you think? Je, unaunga mkono matamshi ya mbunge huyu Mishi Juma Mboko kwamba Dr. Fred Matiang'i ataungwa mkono baada ya Rais William Ruto kumaliza awamu yake ya pili katika uongozi? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Na unamuunga mkono kufanya hivyo? Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa.
Na kuomba tu ikiwa unatazama lakini bado hauja subscribe, kuna kitufe hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuwa subscribe. Tena kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Kwa heri kwa sasa.